I know you have been thinking kwamba kwa nini perfume unajipulizia haikai muda mrefu? Yaani baada ya masaa machache tu ya kujipulizia lazima urudie tena kujipulizia ili usikie harufu yake. Yeah, guess what? Ni kwa sababu unakosea namna ya kuipulizia hiyo perfume. Kuna sehemu ambazo unazipulizia hazihitajiki kupuliziwa perfume. That's why perfume yako haikai muda mrefu. Inawezekana umeinunua bei kubwa, lakini matokeo huyaoni, ni kwa sababu unakosea matumizi ya hiyo perfume. So nataka nikuelekeze namna ambavyo wewe unaweza kuitumia perfume hiyo ambayo umeinunua. Haijalishi ni bei kubwa, haijalishi ni bei ndogo, lakini hizi ni sehemu ambazo ukiipulizia perfume yako, basi perfume yako itakaa muda mrefu kulingana na masaa ambayo imepangwa hiyo perfume kukaa, kwa sababu kuna aina za perfume ambazo zimetengenezwa kukaa masaa 8, zimetengenezwa nyingine kukaa masaa 12, zingine zimetengenezwa kukaa masaa 24. So cha msingi zaidi, kabla sijakupa hizi mbinu ambazo zitafanya perfume yako ikae muda mrefu, unapokwenda kununua perfume, kama unaenda kwenye maduka ambayo wanauza perfume, make sure unamuuliza muuzaji, hii perfume ambayo mimi nainunua inakaa muda gani? Yaani baada ya kujipulizia ni kwa muda gani inakaa? Kwa sababu nimekutajia baadhi ya masaa ambayo perfume huwa zinakaa. Kuna ambazo masaa 8, masaa 12, masaa 24, na kuna zile za kwetu nyingine zinakaa hata masaa 2. Yeah. So in case wewe unanunua perfume yako kwa watu ambao wanauza perfume, make sure unawauliza kwanza, alafu ndio ufanye hichi ambacho mimi nakwambia. So hizi hapa ni sehemu ambazo kujipulizia perfume, basi perfume yako itakaa muda mrefu, kwa sababu sehemu ambayo perfume inahitajika kupuliziwa ni sehemu ambayo inatoa joto katika mwili. So sehemu ambazo nakutajia ni sehemu sahihi ambazo unahitajika wewe kujipulizia perfume yako ili ikae muda mrefu. Sehemu ya kwanza ni kwenye masikio, nyuma ya masikio. This place ni sehemu sahihi sana kujipulizia perfume. So utapuliza sikio la kwanza, utapuliza pia sikio la pili. Usijipulizie sana. Kuna wale ambao wanapulizia kama wanakomoa. Don't do that. Kutoka hapo jipulizie kwenye shingo, nyuma ya shingo, kwenye shingo pia ya jipulizie. Baada ya hapo jipulizie kwenye vifundo vya mkono, yani this place, jipulizie perfume. Baada ya hapo, kama wewe ni mdada unavaa nguo fupi, this place sio lazima, lakini inaongeza kitu ya nyuma ya vifundo vya mguu, jipulizie huko. Baada ya kujipulizia, make sure ugusi hizo sehemu ambazo umejipulizia perfume, na wale watu wanaanza kujisugua. Don't do that, usifanye hivyo. Wewe jipulizie then relax. Make sure pia hata mafuta unayopaka sio mafuta ambayo yana harufu kali sana. So wewe changanya harufu ya mafuta afu uchanganye na harufu ya perfume pamoja. I hope kuna mtu ananielewa vizuri. So do that and thank me later.